Mambo vipi? Hii hapa ni 101.9 Coconut FM kutoka maeneo ya Mnara wa Mbao Zanzibar. Moja ya taarifa tuliyokuwa nayo ni kuhusiana na swala zima ya udhalilishaji, ambapo ili kufanikiwa katika mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji, wananchi wametakiwa kuacha tabia ya muhali ambayo inapelekea kesi nyingi za udhalilishaji zishindwe kufikishwa kwenye vituo vya polisi nabaadae kufikishwa mahakamani. Hayo yamesemwa huko katika maeneo ya Kinyasini sokoni na mstahiki meya wa Kaskazini A Mheshimiwa Mohamed Musa katika muendelezo wa kampeni ya utoaji wa elimu kuhusu masuala ya udhalilishaji na upigaji vita wa masuala ya madawa ya kulevya inayoratibiwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Jamii na Huduma Zanzibar JUMAJAHUZA. Aidha, mstahiki meya huyo amesema serikali haitakuwa radhi kwenda kumtetea mtu yeyote aliyefanya vitendo hivyo hata kama ana mahusiano na mtu yeyote mkubwa serikalini.
Umuhali ni sehemu ya rushwa. Wako watu wanaodhalilisha watoto, lakini wanaodhalilishwa wanashindwa kutoa taarifa kwa sababu ya umuhali. Na Kinyasini wapo. Kama tutafanya tathmini hapa tulipo, watoto hawa wanawake na wanaume tayari wapo wameshaanza kuharibiwa. Na hili niseme wazi, ikitokea hilo, tukimthibitisha mwananchi yoyote akiwa mzee akiwa kijana amethibitika kufanya kitendo cha udhalilishaji, sheria zitachukua mkondo wake na hatutamfumbia macho. Niseme niwaambie wanajumuiya, sisi kwa upande wa serikali tumejipanga, hatuendi kumtetea mdhalilishaji yoyote katika mahakama wala chombo cha polisi. Na msimamo wetu, yule ambaye anashutumiwa kufanya udhalilishaji, hata ikiwa baba yake mkuu wa mkoa, baba yake mstahiki meya, baba yake waziri, hatumtoi. Niwaombe sana ndugu zangu wa Kinyasini, si vyema tukaacha wake zetu tukenda tukawaharibu watoto wetu, hata Mwenyezi Mungu hatutukubalia.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Mohamed Musa ameipongeza jumuiya hiyo ya JUMAJAHUZA kwa kuwa mstari wa mbele katika vita hiyo ya udhalilishaji na kuahidi serikali itatoa kila aina ya ushirikiano.
Lakini pia nimpongeze sana mwenyekiti wa jumuiya yetu. Mwenyekiti, hongera sana. Umetuelekeza vizuri na tuko tayari kutoa mashirikiano siku hadi siku, mchana na usiku na jioni. Tuko tayari kuipa mashirikiano jumuiya hii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa JUMAJAHUZA ndugu Ali Mohamed Kasim amesema wataendelea kuziunga mkono serikali zote mbili katika vita ya udhalilishaji wa kijinsia na masuala ya madawa ya kulevya ili jamii ibaki salama.
Mashirikiano haya tunahakikishia na tunamhakikishia au tunahakikishia mama yetu mpendwa wetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tutakwenda bega kwa bega kumpa mashirikiano juu ya udhalilishaji unaoendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu cha Zanzibari Dr. Hussein Ali Mwinyi hapati usingizi kwa majanga kama haya. Tutahakikisha tunakwenda nyumba hadi nyumba kupiga hodi kuondosha vitendo vya udhalilishaji.
Akitoa elimu kwa wananchi wa Kinyasini, mkuu wa dawati la jinsia na watoto Zanzibar makao makuu, Inspekta Al Mahmud Othmani amesema kesi ya udhalilishaji hazitomfumbia macho hadi wale wote waliotoa mashirikiano ili kutekelezwa kwa tukio hilo.
Na sisi tumejipanga sasa hivi watu wa dawati, tutakwenda kuwashtaki wale wote ambao wametoa nyumba zao au mabanda yao kwa ajili ya wale watoto kwenda kufanyiwa udhalilishaji. Hilo ni kosa. Kwa hivyo vijana wenzangu, tusitumie yale mageto kwa mambo mabaya.
Jumuiya ya Maendeleo ya Jamii na Huduma Zanzibar JUMAJAHUZA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi inaendelea na kampeni yake ya kupita kila wilaya hapa nchini ili kutoa elimu ya masuala ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia pamoja na kupiga vita masuala ya madawa ya kulevya.